Naam, ni Ijumaa ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Haujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki kikiwa ndicho kile kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Manuel Mwela. Karibu basi mtazamaji tuweze kuangazia kwa pamoja kurasa za magazeti niliyokuwa nayo hapa studio kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele ni Samia ataja kasoro majengo Kariakoo, na katika vidokezo atoa maagizo biashara na wajibu wanaopinga kukopa. Ukurasa wa pili basi una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni wakuu wa nchi za East Africa Community wahimiza mapatano DRC. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa, Tanzania ya ng'ara sekta ya fedha Afrika. Ukurasa wa 4 pia una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni serikali yaipa TBC majukumu 11. Ni majukumu yapi hayo? Basi ukurasa wa 11 nao una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa huu wa mbele ni sekta isiyo rasmi na mchango muhimu kiuchumi usiotambulika. Ukurasa wa 12 umetanabaisha undani wa taarifa hiyo. Na nikizigeukia kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, habari kubwa iliyoandikwa ni Morocco ahidi kupambana AFCON. Atapambana vipi? Basi ukurasa huu wa nyuma una undani wa taarifa hiyo. Lakini michuano ya ngumi Samia kuanza hii leo. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa huu wa nyuma. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Hersi ataka viongozi bora Afrika katika soka. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lina undani wa taarifa hizo. Na tukiangazia katika gazeti jingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni Samia asema serikali imejifunza somo kuporomoka ghorofa. Ni somo lipi basi alilojifunza? Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Biteko aongoza kuaga miili ya wanafunzi waliopigwa radi. Wapi huko? Ukurasa wa 4 basi una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa mbungua mweusi atishia uchumi wa wakulima wa kahawa Kagera. Ukurasa wa 3 nao una undani wa taarifa hiyo. Lakini hatuyumbi kwa hoja dhaifu za wapinzani, ameyasema Wasira. Ukurasa wa 3 nao una undani wa taarifa hiyo. Na nikigeukia katika kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, ligi kuu kurejea kwa kishindo kesho, na katika vidokezo Yanga na Kagera hapatoshi na Simba kukipiga Jumapili. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni wajumbe BMT watakiwa kuwapa elimu viongozi wa vyama. Elimu ipi basi hiyo? Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lina undani wa taarifa hiyo. Na tukigeukia katika gazeti jingine, gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele ni Kariakoo ya kimataifa yaja. Na katika vidokezo, Samia ataja mikakati kuwezesha biashara kufanyika masaa 24. Basi ukurasa wa pili una undani wa taarifa hiyo. Na tukiangazia habari nyingine hapa iliyoandikwa ni Dr. Biteko aongoza waombolezaji kuaga miili ya wanafunzi waliopigwa radi. Ukurasa wa 3 pia una undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Wasira asema hatutakubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Ni amani ipi hiyo? Basi ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hiyo. Na nikigeukia sasa katika kurasa zake za nyuma kunako michezo na burudani, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa nyuma ni Simba yaipania Tabora United. Yaipania vipi? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini Rashford anukia Baka. Anukia Baka vipi? Ukijipatia nakala yako ya gazeti hili utaweza kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini habari ya mwisho iliyoandikwa hapa ni kocha Morocco afunguka Stars. Afunguka nini basi? Ukurasa wa 22 una undani wa taarifa hiyo. Na tukiangazia katika gazeti jingine, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni madudu Kariakoo. Madudu yapi hayo? Basi ukurasa wa pili na watatu una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Kagame na Ramaphosa watunishiana misuli machafuko DRC Congo. Ukurasa wa 8 umetanabaisha undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni radi ilivyoacha Na wanafunzi 7 wa agwa. Ukurasa wa 6 umekuja na undani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni kilichozima uhai wa Sheikh Idi na Samia amwelezea. Amwelezea vipi? Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo. Na nikimalizia na gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Ziko habari nyingi zilizoandikwa katika gazeti hili, lakini habari kubwa iliyoandikwa hapa ni kocha Msauzi amvaa Fadlu, na katika vidokezo asema anajua kila kitu. Anajua vipi? Basi Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani lina undani wa taarifa hiyo. Lakini Amorim na Rashford vita bado mbichi. Ni vita ipi hiyo? Basi mtazamaji, unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili ili kuweza kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini pia Gamondi aibukia Libya. Aibukia Libya kivipi? Unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili ili kuweza kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini Wema asema tatizo sina bahati. Ni bahati ipi anayohitaji? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Na mpaka kufikia hapo ndio tamati ya Yasemavyo Magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru tu mtazamaji. Jina langu ni Manuel Mwela. Jahara sehemu ya kwanza inafuata hivi sasa. Kwa heri na wakati mwema.